Jina naitwa Wanjiru, nimetoka Nyeri na nilikuwa hapa above only. That was on December. Yangu ilikuwa mambo na talaka. Ukatuambia tuombe chochote tunataka. Nilikuwa nimeenda nyumbani na watoto wangu watatu. Baada ya siku 7 wakati tulienda nyumbani, mume wangu akanipigia na akasema anataka watoto, nimrudishie watoto, na ikafanyika hivyo. Tangu hiyo wakati nimekuwa tu nikiona watoto na hakuna mawasiliano.
Kwa nini haukuenda kuishi na bwanako? Kwa nini ulichukua watoto ukaenda nao kwenu?
Okay. Kulingana na hapo mbeleni alikuwa ameniwachisha kazi, nilikuwa nafanya kazi kwa kaunti, alafu ikaisha, akaniambia ni resign.
Asifiwe.
Amen.
Kwa nini ulichukua watoto ukaenda kwenu?
Mambo na usherati.
Nani msherati?
Bwana.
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 Mami, ninaitwa Ezekiel. Mahali hapo umeshtaki Bwana, Mungu amewashtaki nyinyi nyote wawili. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza amini huyu naye anateseka hivyo. 1 2 3 4 5. Mahali hapo umeshtaki mume wako, umeshtakiwa nyinyi nyote wawili na uzinzi, na mkavunja nyumba yenu nyinyi wawili. Ukiniongelesha maneno yakija hivi yanapinduliwa, ile ya kweli ndio inakuja, ile imebaki hapo kwa moyo ndio inakuja. Ndio maana unaona na kuangalia mimi nacheka. Hiyo ndio shida yenu, hamukuwa faithful to one another. Alafu wewe haukutaka hata kuonana na mume wako kimwili, na ukachomoka ukatoka. That is the truth, my daughter.
Hilo lilikuwa wakati nilikuwa mjamzito wa mtoto wa tatu. Sikuwa nataka kumuona karibu na mimi. Na nakumbuka nilikuwa mjamzito wa miezi 4.
Unataka watoto wako ama unataka bwanako? Ukiona mwanamke ni mdogo hivi na hataki bwanake, ako na caretaker. Sikufichi. Maana kila mmoja ako na kiu na nyumba yake. Ikiharibika analia machozi. Maandiko yanasema mimi nitafanyika kwako kama mwanamke mdogo aliyeachwa katika ujana na amerudiwa na mume, huwa anakuwa furaha na furaha ya ajabu. Lakini ikiwa anasema, ujue kuna mtu ako na madevu anamsalimia. Haina neno. Hiyo mliokataa ninapeana kwa wale wanaotaka ndoa.
Pastor, ombi langu ni moja tu. Nikija kutoka kwangu nilikuwa nimeteseka sana, ambapo alikuwa mimi nilikuwa mke wake wa 4.
Angalia. Umepanga kunidanganya, wachana hiyo story.
Achana hiyo story. Siku ile umegonga ukuta ukasikia unazeeka bila mtu, njoo. Ukinipata Kenya sawa, ukipata niko Burundi na ubiri, tafuta pasta mwingine. Umepanga kunidanganya, achana na hiyo.
Pastor,
Haina neno mami.
nataka ndoa.
Siku ile hii imekuwa hivi kama ya yule mama kutoka Kongo. Unakuwa hivi, unabadilisha umri na umri nasema hapana, umedanganya. Badala ya kusema 42 nasema 42. Si wadanganyi watu wa Mungu. Unaona, unajua ni kwa nini nahubiri hivi? Iko siku mama, mgongo wangu hautakubali nianze kuhubiri saa 2 mpaka usiku. Haiwezekani. Maana mifupa imefanya nini? Imechoka. Umri imeenda kabisa. You have to accept. You preach 2 hours and you go. Lakini saa hii, yani amenipa afya kama yote. Unahubiri mpaka chakula kinaisha, sasa unaanza kuhubiri mwili na roho. Niacheni niende nikahubiri Injili, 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 niacheni niende nikahubiri Injili. Na wengine wapotea kwa sababu ya ulimwengu, niacheni niende nikahubiri Injili mimi. Niacheni niende nikahubiri Injili, na wengine wapotea kwa sababu ya dunia, niacheni niende nikahubiri Injili mimi. Injili, niacheni niende nikahubiri. Tumpe Yesu makofi mazuri. Injili ni tamu hata ukikataa. If I preach what I feel, si tamu. If I preach what I'm given, Yani hata hiyo ndoa ukikataa, nachukua nagawia Pastor Sarah, tunaishi naye. Kwani wewe peke yako unataka raha kwa ndoa yako? Mtoto wangu, siku ile sura imekataa, nywele imeanguka yenyewe, meno inang'oka yenyewe, alafu hizi zinabeba maji, hizi zinabebanga maji, alafu hii huwa inatengeneza mitungi, alafu hii inajikunja ni kama unataka kuuma watu. Sema amen hata kama wewe ni mzee. Hata mimi nasubiri hiyo. Utaona nikiangalia hivi, navaa miwani. No, the Bible is saying. Na sitajuta sababu nimefanya yangu wakati wa ujana wangu. Siku ile kimeumana, sawa.
Pastor, nirudishie baba ya watoto wangu, tuishi kwa amani na ikuwe ndoa ya heshima.
Urudi. Do you know why you people come here? Because I tell you the truth. Ningekuwa nafanya unafiki amungekuja. Mungesema yule mtu anaaibisha watu. But you love Christ, you love light, you love the truth. Hamwezi kuenda gizani tena, hamwezi. Hii injili kama ni ya uongo haiwezi fanya miujiza, haiwezi.
Karibu ile alikuwa mumeniita na mnahema moyo moyo.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Pastor, ulichosema kuhusu dada ni ukweli.
Nyote huyu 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 huyu,
Ndio. Na ndio nimejia kuvunja hiyo madhabahu kwa sababu kwenye familia yetu ni kweli. Yaani hakuna ndoa
kama iko ni ya lazima lazima ya
na ni mimi, yani ni lazima ni kwangu na mdogo wangu tu, lakini wengine hakuna ndoa, mpango wa kando, kuachika, umaskini, yani kila kitu Pastor.
Mmesaidika leo.
Amina.
Narudia, mmesaidika leo.
Amen.
Tena mmesaidika leo kwa jina la Yesu Kristo. Wewe kwa nini unaniogopa mama? Mko mandugu? Mko mandugu? He is your brother.
Yes.
And what's your name? Yes.
Aida Watch.
Aida.
Yes.
Okay, karibu.
Pastor, mi kwa shule mimi ni box, sijui chochote. Kwa E.
Unapata ngapi? Ah. Na uko darasani na wenzako? Na nani alikupa hii handkerchief kwa skati? Ulikatakata, hebu simama. Ilishonwanga hivi? Ukweli, ukweli. Aida, ukweli mtoto wangu. Ninajua huwa mnazikatakata mnazishona huko mbele mbele. Iko wapi? Mnapata hii na wewe?
Mimi napatanga approach.
Ha?
Approach na kitambo.
Ndio una approach wewe. Na huyu?
E ama D.
Hii ama D. Nyinyi si wajinga. Nimetoa hiyo roho ndani yako itoweke, na nimetoa hiyo roho. I bless you in the name of Jesus. Si wajinga, hawa ndio nimetoa. Si wajinga. Si wajinga. Uko na t-shirt ya New Life na hauna New Life. Unaishi peke yako. Umeshikwa. Unaishi peke yako.
Kweli Pastor.
Nikidanganya sema. Karibu mami. Uchukue hiyo ambao bado anaangalia kama iko.
Bwana asifiwe Pastor.
Amen.
Nilikuja hapa 2022. Nilikuwa na mashida mingi, nilikuwa mgonjwa. Then chenye Mungu alinitendea vizuri, watoto wangu, kuna mtoto wangu alikuwa anaenda kufanya mtihani wa KCPE. Alipata 410. Akachukuliwa National School, Mango High School.
Mtoto wako akapata 410.
Yes.
Hey,
Na sikuwa nakuja ati sababu ya masomo, lakini akasaidika sababu hiyo siku uliombea watoto sana. Sasa amepata National School. Sasa school fees imeanza kuwa shida.
Ulifanyaje akapita mtihani?
Tulikuja hapa tukachukua maji. So siku ya mtihani nikamfulizia.
Fanya hivyo hivyo atapata school fees.
Alafu sasa kuna masomo imeanza kumlemea.
Hiyo uliokataa na peana kwa wengine. Ukiniuliza swali ile nimepeana, usipochukua na tupa huko. Kweli? Si ndio? Huyu dada kama nani? Mama. Amekuzaa yeye. Yaani dunia inasonga. Dunia ikisema left, right. Sasa umeanza hayo maisha. I bless you. Kuna kitu nikimwambia yeye hatakubali, lakini wewe nimekufungua na nimetenganisha roho yako na yake. Aishi maisha yake na uishi maisha yako. In Jesus name. Sababu ile ambayo nitamwambia atakataa. Unaijua? Lakini wewe nimekubariki. Mimi ni baraka kwa wazazi wangu. Wewe pia nimekutoa, heri ufanyike baraka kwake.